Mwezi Oktoba tarehe 14 ni siku ya maadhimisho kwa wanajeshi humo nchini, yaani KDF Day, na ni siku hii ambayo ilitengwa kwa ajili ya kuwakumbuka wanajeshi waliopoteza maisha kwenye oparesheni Linda Nchi nchini Somalia. Wakati wa hafla hiyo, mkuu wa majeshi Robert Kibochi alidokeza kwamba idara hiyo kwa ushirikiano na asasi nyingine za usalama zimefanikiwa kupunguza visa vya kigaidi humo nchini. Sherehe rasmi za siku ya KDF hii leo zimefanywa Mariakani katika kaunti ya Kilifi. Mwanahabari wetu Kevin Mutai alihudhuria na kuandaa taarifa ifuatayo.
Sherehe za mwaka huu za kuadhimisha siku ya wanajeshi wa Kenya iliandaliwa katika kambi ya kijeshi ya Mariakani, kaunti ya Kilifi. Waziri wa Ulinzi Monica Juma, aliyekuwa mgeni wa heshima, aliandamana na mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi kuzindua mnara wa ukumbusho wa wanajeshi waliouawa katika oparesheni Linda Nchi. Ni mara ya 9 kwa maadhimisho haya kufanyika.
Their sacrifice shall never be in vain, and so we gather here today to remember and uphold their aspirations to secure and defend our nation.
KDF pia inasema imepiga hatua katika makabiliano na Al-Shabaab, ikisisitiza kuwa mashambulizi ya kigaidi yamepungua nchini. Aidha, KDF Somalia chini ya kitengo cha AMISOM imesaidia serikali ya Somalia kuimarisha demokrasia na uhuru.
KDF troops continue to fight against terror groups, both within and beyond our borders. In particular, we have significantly degraded the Al-Shabaab organization, and we remain ready to robustly continue with operations toward the protection of our sovereignty and territorial integrity.
Our nation has become a demonstrative leader because you watch and guarantee the freedoms, the norms and standards that secure our nation, our region, and the world. You have proved yourselves as guardians of peace, stability, and democracy in the region. And for all these gifts, we say thank you.
Waziri Monica pia alisema maafisa wa kijeshi wataendelea kuisaidia serikali katika kufanikisha miradi tofauti ya maendeleo nchini. Kevin Mutai, NTV, katika eneo la Mariakani, kaunti ya Kilifi.